Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na sakata zima la Wasafi TV, ambapo kama unavyofahamu ni kwamba kutokana na kitu ambacho kimetokea kule Dodoma mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu hapa 2021, ambapo Wasafi Media na Wasafi Crew yote kwa ujumla walikuwepo Dodoma kwa ajili ya kuendelea na mwendelezo wa tour yao ambayo inafahamika kwa jina la Tumewasha Tour, ambayo tour hiyo bwana inahusiana na kwenda kutoa burudani au kufanya performance kwa kila mkoa ambao Wasafi FM inapatikana kwa sasa hivi, ambapo ilikuwa ni zamu ya Dodoma mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu 2021. So kutokana na hilo basi, waga kwa kawaida ni kwamba kwenye Wasafi Tour waga kuna wasanii tofauti tofauti wanapata nafasi ya kwenda kuperform katika jukwaa hilo. Ni kitu kizuri, ni kitu positive na inatangaza mziki na pia vile vile inawapa watu burudani, bila kusahau inatoa ajira kwa vijana. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kwa kule Wasafi Tour hizi show zote huwaga zinarushwa live kupitia Wasafi TV. So siku hiyo ya tarehe 1 kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, walienda kule kuperform. Kama nakupa tu kama backstory kidogo, alafu then tuendelee nikupe kitu ambacho nataka kuzungumzia leo, kitu ambacho amekifanya GIGY Money kwa mara ya kwanza kabisa tokea maswaibu ya mkute yeye pamoja na Wasafi TV kwa ujumla. So ni kwamba kule basi kwamba baada ya kurusha vipindi vile live, ambapo GIGY Money pia alipata nafasi ya kwenda kuperform akiwa ni moja kati ya wasanii ambao wamepata nafasi nyingi sana za kwenda kuperform katika jukwaa hilo la Wasafi. Ameenda mikoa mingi kidogo tofauti na wasanii wengine. So ni kwamba GIGY Money alipanda jukwaani kule Dodoma na alipanda akiwa na dela kwa ajili ya kuperform. Baada ya kupanda jukwaani, wakati ana perform, ghafla tu akatoa dera akabakia na nguo fulani hivi ambayo ilikuwa inaonyesha maungo yake, ambapo nguo hiyo bwana, kiukweli kwa watu wenyewe ambao ni wataalamu wa mambo wanasema kwamba haikuwa nguo sahihi kwa maadili. Ukizingatia maadili ni kwamba ile nguo haikuwa sahihi na kile kipindi kilikuwa kikirushwa live, ambacho kitu hicho ni kosa kisheria kulingana na vifungu ambavyo vipo katika sheria za mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Kwa hiyo kutokana na hilo basi, baada ya kipindi kile kurushwa live na performance ya Gigi nayo pia ilikuwa imesharushwa live, so ni kwamba wenyewe Wasafi waligundua kitu ambacho kimetokea na wakaomba radhi pale pale live katika stage ile ya Dodoma pale katika stage ya Wasafi Tour pale Dodoma, na wakaomba live kwa kitu ambacho kimetokea, wakaomba msamaha kwa hadhira kwa kitu ambacho kimetokea. Lakini baada ya hayo yote kuhappen ni kwamba siku chache tu zilizopita ni kwamba mamlaka yenyewe husika ikachukua hatua na kutangaza kwamba wameifungia Wasafi TV kwa muda wa miezi 6 na wamemfungia pia msanii GIGY Money kwa muda wa miezi 6, na pia vile vile amelipishwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kile ambacho alichokifanya kule Wasafi Tour, Wasafi Tumewasha Tour jukwaani. So kutokana na hilo basi ni kwamba watu wengi sana walikuwa wakisikilizia nini GIGY Money atafanya baada ya mambo hayo yote kutokea, kwa sababu kwa upande wa DIAMOND yeye kuna kitu aliposti akiwa anazungumzia tu kwamba ni changamoto. DIAMOND yeye amechukulia kama changamoto tu ya maisha na akazungumzia tu kwa kitu, akazungumzia positive kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Ikiwa watu wengine wamekuwa wakiomba hukumu ambayo wamepewa Wasafi wapunguziwe, kwa sababu imekuwa kama vile kwa namna moja au nyingine ni hukumu kubwa mno. Kwa hiyo wameomba, kuna baadhi ya watu wadau wa mziki wameomba kwamba wapunguziwe, Wasafi wapunguziwe hukumu ile. Lakini pia vile vile ni kwamba DIAMOND mwenyewe ni kwamba Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ili nawe kuwapa wenzio fursa waweze kujikwamua kimaisha. Sio kila utakayempa nafasi atakuletea matokeo chanya. Usihuzunike, kubaliana na hilo na uendelee kutoa misaada na kuwapenda na kuwaheshimu wote. So hicho ndio kitu ambacho amezungumzia DIAMOND Platnumz baada ya hilo sakata kutokea. Na pia vile vile akaja tena akaandika tena kitu kingine siku ya leo. Hii ilikuwa tu inahusiana na issue nyingine tu za mafanikio ya wimbo wake wa Wa. Lakini sasa kwa upande wa GIGY Money, yeye kwanza kabisa kitu ambacho alikifanya baada ya lile janga kutokea ni kwamba alifuta picha zote.
GIGY Money alifuta picha zote katika mtandao wa kijamii wa Instagram, mtandao wake, page yake ya Instagram. Sasa hatukujua kwamba alifuta hivyo kwa ajili ya kujificha kutokana na baadhi ya comment ambazo zingekuwa zinashushwa katika page yake, au alifanya hivyo kutokana na kwamba labda aliambiwa afanye hivyo, au amefanya hivyo tu kwa maamuzi yake yeye mwenyewe ameamua afanye hivyo. Lakini siku ya leo ni kwamba kuna vitu ambavyo ameanza kuposti siku hizi chache zilizopita. Kwanza kabisa aliweka posti ya Jay-Z na Beyonce, afu akaandika role model. Akaandika pale role model umeniponza, akamtagi pale Beyonce, akiwa anamaanisha kwamba nguo ambayo aliivaa siku ile alikopi au alikopi kwa Beyonce. Beyonce naye alivaa nguo kama ile ambayo alivaa GIGY Money siku ile Dodoma. Kwa hiyo nguo ile aliyovaa Beyonce ndio aliyovaa GIGY Money siku ile, na mwisho wa siku imemletea matatizo. Kwa hiyo mwenyewe aliposti ile video afu akaandika pale kwamba role model umeniponza. So hakuishia hapo, ni kwamba kuna uwaga anaenda live na vitu vingine kama hivyo, lakini pia akaweka posti nyingine ambapo akaweka pale tabasamu, afu akaandika pale chini yake kwamba huficha maumivu, machungu na matatizo. Good night fam. Hiyo ilikuwa ni post ambayo aliposti usiku, kama vile kuwatakia watu usiku mwema na vitu vingine kama hivyo, ni mashabiki wake. So ni kwamba comment sasa zimekuwa ni nyingi, kwa sababu ukizingatia ni kwamba issue ambayo imetokea ni kwamba Gigi bwana ndiye mtu ambaye kwa namna moja au nyingine amesababisha media ile kwa ujumla imefungiwa kwa takriban miezi 6. So ni kwamba Gigi amepokea kwa picha hiyo ndani ya masaa machache tu aliyoposti amepokea comment 1503. Na comment nyingi sana zimekuwa za kumpa pole, wengine wakiwa wanamlaumu kwa swala ambalo limetokea. Huyu hapa Kapaya ameandika kwamba pole. Kuna mtu hapa anaitwa Bongo Trending ameandika kwamba Mungu akujalie. Huyu hapa Deborah amesema kwamba, huyu hapa anaitwa Naomi amesema kwamba Basata muongezeni miezi mingine 6. Namuona anacheka, kwa sababu katika ile posti ni kwamba alikuwa ameposti picha ambayo anacheka, alafu akaandika pale chini kwamba tabasamu uficha maumivu na vitu vingine kama hivyo. So Didas yeye amekuja ameandika kwamba wakati wenzako umewapa matatizo wewe unacheka tu. Kuna mtu hapa akaja akaandika kwamba dai bwana vazi lako limekuponza Gigi. Huyu anaitwa Ikram Mali ameandika hivyo. Kuna mtu amesema, kuna mtu hapa anaitwa Dr. Matthew Willy yeye amesema kwamba jamani pole sana. Mario Africa amesema kwamba Gigi unacheka nini wakati sisi Refresh hatuioni tena? Yani Refresh ni moja kati ya vipindi pendwa kutokea katika media ile ya Wasafi TV. Sasa wanamuona hapa Gigi anacheka, ameposti picha anacheka katika mtandao wake wa Instagram. Ni kwamba watu wanamuuliza sasa unacheka nini wakati wenzio huku Refresh hatuioni tena. Kuna mtu hapa akasema kwamba you are beautiful. Huyo ni Grace Beauty and Cosmetics ameandika kwamba you are beautiful. Mungu akutunze, my number one fan. Na watu wengine kibao wamekuja hapa wamesema kwamba Gigi mapesa, watu wamekuja kumsupport Gigi, ni kwamba wanasema kwamba ukasingiziwa, umeonyesha nywele. Huyo ameandika kama utani hivi. Alafu akaendelea. Kuna watu wengine wamekuja wamecomment vitu vya utani kumtania, kuna watu wengine wamekuja kumsupport, kuna watu wengine wamekuja kumponda. Kuna mtu amesema kwamba kuna watu wamekuja kwamba wamemwambia, kuna watu wengine wamemtakia naye pia usiku mwema. Kuna watu wanamwambia kwamba nakukubali na kupendaga sana, pole kwa kipindi kigumu unachopitia Mama Myra. Huyo anaitwa Saida ameandika hivyo, well said. Huyo anasema kwamba ni Tifa, huyo amesema hivyo. Alafu kuna maneno meupe hayo. Kuna mtu amesema meno meupe hayo, huyo anaitwa Yasin. Ni kwamba Gigi ana meno meupe sana siku hizi, so hatujajua kama ni kama vile anaya bleach au ni vipi, lakini meno yake yamekuwa ni very bright, yani meupe sana. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo kila mtu amekuwa anatoa maoni yake kuhusiana na hilo, lakini kwa mujibu watu walivyokuwa wakitegemea kwamba situation itakuwa baada ya GIGY Money kusababisha kwa namna moja au nyingine kufanya kitu ambacho kikaja kikakosti media ya Wasafi kwa ujumla, ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanafikiria kwamba kutakuwepo na comment ambazo ni positive sana, negative, lakini stories zimekuwa ni positive kwa namna moja au nyingine. Kuna mtu amesema kwamba that is the United States and you are in Tanzania. Huyu hapa anaitwa OGZZ amekuja amecomment kwamba hiyo, yani ile video ambayo aliyopost GIGY Money ya Jay-Z akiwa na Beyonce, ni kwamba huyu hapa Ozzy amesema kwamba that is United States and you are in Tanzania. Yani hiyo issue ya Beyonce kuvaa vazi ambalo alivaa GIGY Money siku ile, huyu hapa amekuja kumkumbusha tu kwamba bwana, hiyo ni Marekani na hii ni Tanzania. That's a huge difference. Yani hiyo ni tofauti kubwa sana. Use a head. Na I think what you sent you to dress like that in order to ruin other people's opportunity in Wasafi TV.
Anasema kwamba nadhani kwamba kwanza kabisa hiyo ni Marekani na huku ni Tanzania, tumia kichwa chako, na pia vile vile umefanya hivyo kwa ajili ya kuharibu nafasi za watu wengine pale Wasafi TV. So huyu amekuja kuandika hivyo, huyu anaitwa OG Zizi. Alafu kuna DJ hapa amekuja ameandika kwamba DJ Choka amesema kwamba ila huyu hakuingia na dera. DJ Choka amesema hivyo kwamba huyu hakuingia na dera kwa sababu Gigi aliingia na dera. Mimi nadhani ungejiachia tu toka unatoka hotelini ukaingia backstage, so viongozi wangekuona labda wangesema neno, lakini ulivyovaa dera wakajua show nzima itaisha hivyo. Kumbe wewe unajua unataka, kumbe wewe mwenyewe ulikuwa unajua unachoenda kukifanya. Pole sana mdogo wangu, kikubwa uhai na hili litapita tu. So hicho ndo kitu ambacho amezungumza DJ Choka, ni kwamba Gigi kweli aliingia pale na dera. Kwa hiyo viongozi wenyewe Wasafi na baadhi ya watu ambao walikuwa wana punctuate ile show nzima wakawa wanahisi kwamba show itaishia akiwa Gigi amevaa dera, lakini ilikuwa kama surprise ghafla tu pale stejini akavua dera. Kwa hiyo ndo ikasababisha yote haya ku happen. Na pia vile vile of course sawa amevaa nguo ndani ambayo imefanana na Beyonce, lakini ni kweli kabisa ile ni Marekani na huku ni Tanzania. Kwa hiyo vitu haviwezi vikaenda sawa, kwa sababu kuna baadhi ya vitu pia vya ajabu zaidi vinatokea Marekani, ukisema na huku pia Tanzania vifanyike, tutapotea. So ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu. Kila comment kwanza tutakuwa tunaiona, tutakuwa tukiisoma na kureplay na kuijibu yani. Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.